Anavyotufundisha katika neno lake. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele za uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi tukitumia ungamo lile namba 1. Tuungame wote tukisema:
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazichukia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Bwana akae nanyi. Aya ya siku inapatikana ukurasa ule wa 296 kitabu kidogo, siku ya Bwana ya 4 katika Majilio. Neno la Bwana linasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakusihi utujalie tutazamie kwa furaha kuja kwake Mwokozi wetu, ili tuokoke kwa msaada wako katika maisha haya, na kwa ukarimu wako tupewe thawabu ya furaha milele. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Somo letu la kwanza linapatikana katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 mstari wa 33 hadi 36. Warumi 11 33 hadi 36. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua Nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Mstari wa 36, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vitarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Hilo ndilo somo la kwanza.
Amen. Tusikilize tena somo la pili.
Somo letu la pili linapatikana kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20 na mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema, wewe utakapohusuru mji siku nyingi kwa kufanya vita juu yake, upate kuutwaa, usiangamize miti yake kwa kupeleka shoka juu yake, kwani utaweza kula matunda yake, wala usiiteme, kwa maana huo mji wa kondeni. Je, ni mtu hata ukauzuie? Hili ndilo neno la Mungu.
Shukuru.
Ya leo na kupitia neno hili utuponye. Tunaweka wakfu masikio yetu kwa damu yako, na mioyo yetu tunaiweka na wakfu kwa damu yako, na akili zetu tunaziweka wakfu kwa damu yako, na neno lako tunaliweka wakfu kwa damu yako, ili kuwa uponyaji kwenye miili na roho na nafsi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Naomba uketi. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11, na baadaye tutaenda Marko na baadaye Waebrania. Tuanze na hiyo Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11. Akasema, umefanya nini? Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Twende Marko sura 5. Marko sura 5 mstari mchache tusome wa 25 hadi wa 29. Tusome yule mama aliyetokwa damu kwa miaka mingi. Marko sura ya 5 mstari 25 hadi wa 29 anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi za damu yake zikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Neno msiba ule unaweza kulipigia mstari, msiba ule, na ulikuwa ni msiba. Tusome Waebrania, tumalizie na Waebrania, tutasoma tu vifungu vichache, alafu maelezo yawe ndio nasome kisha naye machache ya kubana. Nataka hapo mwishoni tuombe. Nitaji tuombe. Somo hili ni la kimaombi, nimeleta somo kama maombi, si somo hasa kufundisha, lakini nataka tu nikuingize kwenye maombi, tuombe. Lengo kubwa ni kuomba. Mimi ni mwanaharakati wa kupenda maombi. Yesu asifiwe. Waebrania 12 mstari wa 24 wa 24. Waebrania sura 12 mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu yangu unayefuatilia kwenye Star TV, karibisha sana kwenye mahubiri haya ya siku ya leo, ambayo pia ni maombi yetu ya siku ya leo. Nataka nikupeleke kwenye eneo la maombi kwa ajili ya kuombea eneo la damu, eneo la damu. Lakini pia unayetufuatilia kwenye YouTube, kwenye channel yetu ya Honest TV, pia nikukaribishe kwenye maombi haya ya siku ya leo, ambayo ni maombi tu ya leo, lakini pia unaweza ukarudia mara kwa mara. Unaweza kanoti, ukachukua daftari yako ukaandika, ukanoti, ukawa unayarudia mara kwa mara. Ni kutangulizia tu ufahamu ili kusudi ikusukume na ikupe mzigo wa kuomba mara kwa mara. Leo tutakuwa na jambo la kuombea hapa na kuombea wewe pia unayetufuatilia huko kwa njia ya vyombo vya habari, kwa njia ya kupitia TV yetu hii nzuri ya Star TV. Tutakuwa na nafasi ya kufanya maombi, na mkono wa Mungu hauna umbali na maombi hayana umbali. Hapo ulipo nguvu ya Mungu itakugusa na kukufungua. Na tutazungumzia swala la damu. Kama nilivyosema, damu imebeba vitu vingi, au damu ina mambo mengi, na hata naomba niseme tu baadhi ya mambo, sio yote, alafu pia nitaingia kwenye maombi. Damu imebeba mambo mengi. Kwa ujumla wake, damu inahusika na uhai. Uhai wa mtu au uhai wa kiumbe umebebwa kwenye damu. Lakini kuna mambo mengine ambayo Yamebebwa na damu. Mambo mengine yaliyobebwa na damu ni kama jambo la utukufu wa mtu, utukufu wa mtu, ile sifa ya mtu, ule uzuri wa mtu. Kwenye Biblia kuna mahali ambapo imeelezwa kwamba akawaona watu wamevaa mavazi meupe. Ile kusema kwamba Yohana akaona watu wenye mavazi meupe, maana yake si tu mavazi, lakini hata damu yao ilikuwa safi. Damu yao ilikuwa safi, yaani maisha yao hayakuichafua damu, au kama yalichafua damu, basi walipata muda wa kuomba toba na rehema, damu yao ikasafishwa, ikatakaswa. Kwa hiyo wakaonekana ni watu wenye vazi jeupe, yaani vazi safi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, utukufu wa mtu au nguvu za mtu au uweza wa mtu unahifadhiwa kwenye kitu kimojawapo kinaitwa damu yake. Inakuwa inahifadhi au inatunza au inabeba ule utukufu na heshima yake. Kwa hiyo kwenye damu kuna utukufu wako, kuna utukufu wako. Lakini kwenye damu kuna hatima, kuna hatima yako, au tungesema kuna rekodi au historia ya maisha yako au ramani nzima. Utaishi wapi, utakula nini, utaoa nani, utazaa nani, utamiliki nini, utakuwa na cheo gani, utakuwa na vitu gani. Iko mle, lakini inatoka kulingana na muda, kulingana na majira, kulingana na nafasi. Muda ukifika, ile jambo damu inaliachia, inaliachia kwamba sasa huyu kwa sasa ni hivi, inaliachia, inaliachia, inasukuma hayo maisha ya huyo mtu yanaenda hatua kwa hatua. Lakini hiyo nguvu imehifadhiwa kwenye damu, inaenda inaliuisha lile jambo, inaenda inalitokeza. Kwa hiyo hatima ni jambo pana, limebeba vitu vingi, lakini tu kwa kukufupishia ili tupate muda wa kuomba. Pia damu imebeba hatima ya mtu. Hiyo damu, ile hatima inakuja inaunganishwa huku na damu ya Yesu, inakuja inaunganishwa huku na vitu vingine vya kimungu, basi inatokeza, inatokeza, inatokeza. Na adui akishaifahamu hiyo hatima anaweza kuizuia, anaweza kuiharibu, na anapitia huko huko kwenye mlango wa damu, anaweza kuiharibu hatima. Kwa hiyo huko ndani ya damu ya mtu kuna hatima, kwenye damu ya mtu kuna ufahamu au kuna akili, kuna ufahamu, kuna ufahamu. Ufahamu mara nyingi wanasema tunaenda kweli shule, tunaenda shule, lakini shule ni kama kocha tu, anafukua vile vilivyoko kwenye damu, si ndio? Anafukua tu, lakini dhahabu ilikuwepo, si ndio? Akili ilikuwepo, yani kitu kilikuwepo, ila tu shule inasaidia kuondoa ukungu ili kile kitu kiibuke, kiendelee, kiendelee. Wanawaambiaga vijana pia, unapooa hauoi tu sura, unaoa na damu, si ndio? Unaoa na damu au unaolewa ukiwa na damu. Kwa hiyo kama kwenye damu ile yamefukiwa maugonjwa, yamefukiwa magomvi, kunyonga, sijui kufanya nini na nini, na venye navyo unavioa, si ndio? Unavioa. Sasa baadaye utakuja uvishughulikie, sasa uje uvishughulikie, lakini unachukua hivyo vitu. Wale wazee wetu wa zamani, mababu zetu, walipokuwa wanamtafutia mtoto mke au mume, kikubwa zaidi sana walichokuwa wanaangalia ni damu, si ndio? Wanaangalia damu ya huo ukoo, damu ya hilo kabila, damu ya hii familia, kuna nini kimebebwa humo ndani, sio sura zao. Kitu gani kimo, wana elimu, wanafanya biashara, inategemea na hawa watu walikuwa wanatafuta kitu gani, si ndio? Tunataka mtu wa namna gani? Tunataka mtu ni watu wa kujinyonga, ni watu wachawi, sababu hivyo uchawi si tu kwamba kuna shule, umo tu kwenye damu. Hata kama akajawahi kuona haka katoto, lakini utashangaa kanatamani mambo ya kikatili, mambo ya uharibifu, kanatamani, kwa sababu vimo vinasafiri kizazi hadi kizazi, vinatembea, vinaambukiza kwenda mbele. Kwa hiyo sisi wa sasa hivi tunaangalia shepu na sura, lakini wale wazee wetu waliangalia damu imebeba kitu gani, damu imebeba kitu gani kwenye hiyo nyumba, imebeba kitu gani. Kwa hiyo damu pia imebeba ufahamu, ilikuwa kwenye eneo la ufahamu. Shuleni tutajua tu kwamba shule, huyu mtoto amezaliwa kwenye damu yenye watu wenye ubongo umekaa vizuri. Hii Mama alikuwa 56 kati ya 55 na baba alikuwa 52 kati ya 51. Kwa hiyo mwalimu lazima ukaze kamba. Kaze kamba. Historia inatuonyesha huko nyuma. Hata unapomchapa mtoto jiulize swali, nilikuwa wangapi, si ndio? Jiulize kwanza swali, hivi nilikuwa mimi wangapi kabla sijaanza viboko? Sawa. Lakini ufahamu huko kwenye damu ya mtu kuna akili kule, kuna hatima, kuna jinsia, kuna rangi, kuna umbile, kuna vitu vyote hivyo vimehifadhiwa huko. Huko kuna hifadhi. Mambo mengi sana hatuwezi kuyaeleza yote kwa sababu lengo letu tunataka kuna mahali tunataka tuende, lakini tunataka tukuonesha kwamba damu ni kitu cha muhimu sana ambacho tunahitaji kukilinda mno, kukitunza sana, usikichafue, usikiharibu. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kuvilinda ni vilinda pamoja pia na damu. Damu. Na hii kwa kweli kuna udhaifu katika kuilinda damu, kuna udhaifu na tunaichafua mara nyingi kweli kweli, tunaichafua mara nyingi sana kwa vitu tunavyokula, kwa watu tunaoshirikiana nao, lakini pia kwa zinaa. Zinaa nadhani ndio chombo kikubwa zaidi, na kwa dhuluma na kwa uharibifu na kwa kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Unaweza ukaichafua damu yako sana sana sana, kizazi na kizazi ikachafuka, kama tunavyomuona hapo Kaini naambiwa umemwaga damu, inanililia, inanililia, damu hii itakusumbua Kaini, itakusumbua hii damu, itakusumbua. Okay, tuyamwache kwanza Kaini, tuendelee mbele kuweka tu utangulizi. Kwa hiyo unahitaji kulinda mara nyingi, kuwa nayo makini. Kuna ulinzi ule wa kibinadamu, lakini kuna ulinzi wa kiroho pia, na hapa tunataka tutumie ule wa kiroho zaidi, ule wa kiroho zaidi, kwa sababu tuko kwenye shughuli za kiroho hapo tu kanisani, ni mambo ya kiroho zaidi, pamoja kwamba tunashirikishana pia mambo ya kimwili kwa sehemu, lakini ya kiroho zaidi ndiyo sekta yetu hasa zaidi. Kwa hiyo kuna swala la damu yako kuwa safi au damu yako kuwa chafu, inategemea na mfumo wa maisha na pia ulikotoka na maamuzi yako ya kumtegemea Mungu asakasaye, atakasaye damu zetu, atengenezaye damu zetu. Na topiki yetu kwa leo kwa ujumla wake, hatutakwenda kwenye mambo yote yanayohusikana na damu, hatutakwenda kwenye mambo yote. Nataka tuchukue tu jambo moja asubuhi hii, jambo moja tu la kwamba kushughulika na ndoto ambazo zinaashiria kuna upotevu au kuna wivu au kuna wizi, sababu shetani ni mwizi, Yohana 10. Kuna wizi ambao umepitia mlango wa damu. Yesu asifiwe sana. Fanya maombi yanayoshughulikia wizi au uharibifu au pando ambao limepandwa kupitia mlango wa damu, kupitia mlango wa damu. Sasa kuna ndoto ambazo nataka kuzitaja tu hapa chache, ambazo tutashughulika nazo kwa njia ya maombi. Kwa hiyo kushughulikia ndoto baadhi tu chache sana, nimeweka hapa tu kama tano hivi ambazo nikitaja ningeandika nyingi, lakini nikasema muda utakuwa mchache, ambazo zinashughulikia kuonekana kwamba kuna kitu natakiwa nikishughulikie. Kuna ndoto iliwahi kuota, kuna kitu kiliwahi kutokea, na hiki kinakuonyesha tu alama kwamba kuna jambo liliwahi kutokea kwenye eneo la damu yangu. Sasa hebu nishughulikie kwa kumaanisha, kwa vita, kwa maombi, kwa kuomba, kwa kusali, ufanye mara kwa mara ili kukirejesha hicho kitu. Na damu kwa sababu inafanya vitu kadha kadha. Damu inafanya kuunganisha. Damu ni kiunganishi kizuri. Nataka kuunganisha ukoo na ukoo, au mtu na mtu, au wakati mwingine hata mtu na mnyama. Damu inahusika sana sana, inahusika sana, ni kiunganishi kizuri. Kwa hiyo wakati mwingine zinakuwa zinalenga kukuunganisha na vitu ambavyo sio sahihi. Lakini pia kuna swala la maagano katika damu. Damu pia inahusikana sana kwenye eneo kubwa sana la maagano yaliyo sahihi na maagano ambayo si sahihi. Lakini pia kama kitunzio au kibebeo Damu pia inahusika kama kutunza, kustore vitu, kutunza vitu kwenye maisha ya mtu au kuvitunza vitu, kuvibeba. Lakini pia damu ni silaha kubwa sana ambayo inatumika pia kushambulia au kuangamiza. Ni silaha miongoni mwa silaha muhimu za kiroho. Pia damu ni silaha mojawapo kubwa zaidi inayotumika katika kushambulia au katika kulinda au katika kupigana, inatumika sana sana. Kwa hiyo ina mambo ambayo yamebebwa ndani yake. Na sasa nataka tu tuangalie kwenye eneo la ndoto, na maeneo haya tutakayoyataja machache, ni maeneo ni mengi, lakini tutataja machache. Haya tutakwenda sehemu zote mbili, kiroho na kimwili pia, kiroho na kimwili pia. Na hatutaji tu kwa sababu tumejisikia kutaja. Tunataja na tunashughulika na maombi kwa sababu pia tumeona watu wanateseka kwa njia kama hizo. Yesu asifiwe sana. Tumeona kuna watu wanateseka kabisa. Wewe kama haijakukuta, basi itumie somo hili kama tu kutunza ufahamu, kutunza ufahamu, ili siku moja kukutana na mtu ana changamoto inayohusiana na mazingira fulani fulani yaliyotokana na damu, iwe rahisi wewe kumsaidia. Labda ni rafiki yako mnafanya ofisi moja au jirani yako, lakini katika kuzungumza atakwambia kuna jambo limetokea moja mbili tatu, lakini limeanzia hapa, limeanzia hapa, basi unakuwa na nafasi ya kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinaweza zikatokea taarifa nyingi. Taarifa mojawapo inawezekana ikaonekana ni kama kuna ajali katika ndoto au ajali katika mwili. Inawezekana ikatokea kama mtu anayedungwa sindano katika ndoto, kutolewa damu au kuongezewa damu katika ndoto. Kuna watu wanakutana na vitu kama hivyo, nisielezee sana ndani wake, lakini inawezekana ikatokea kama kuna kukwaruzwa au kuchanwa au kuchanjwa, na kuna wengine wanachanjwa na asubuhi anaonekana kweli amechanjwa, lakini iliyotokea katika ndoto au ilionekana kwa njia ya ndoto na inakuwa imebeba kitu fulani, inakuwa kuna vitu vimeingizwa ndani au kuna vitu vimeibiwa ndani ya yule mtu kwa njia hiyo. Lakini wakati mwingine kuna kushambuliwa kwa silaha. Kuna watu wanaota wameshambuliwa kwa silaha, inaweza kawa bunduki, inaweza kawa upanga, kitu chochote, akapigwa wakati anashtuka namna hii, na ndiyo ile silaha imemaliza kumsogelea namna hii, lakini akaona kuna mtu amejificha mahali, anamlenga na mshuti, na wakati anakwepa au wakati anafanya hivi, bahati mbaya ikamgusa. Lakini kuna mara nyingine kuumwa na mnyama kama nyoka, mbwa na wanyama wengine wakali, maeneo kadha wa kadha ya mwili, pia nao ni sehemu ya shambulizi au wizi au upandaji wa vitu fulani katika ulimwengu wa roho. Na hivi sio vitu vya kunyamazia kwamba jana nimeota nimeumwa na nyau alafu kanyamazia kastarehe. Na vitu ujue kwamba kuna kitu tayari kimeondoka au kimeingia. Unaweza kuchukulia tu poa, lakini ni jambo ambalo liko serious, ambalo utakiwa ulifanyie kazi kwa mzigo, kwa kumaanisha, sio kwa utulivu, kwa kumaanisha kabisa. Na shetani anaweza kukufanya kulichukulia kirahisi au kulipuuzia au kusema ni ndoto tu. Ayubu inatuambia, Ayubu 33 mstari wa 12 13, hapo tunaambiwa kwamba mwanadamu anapewa ndoto, lakini mara nyingi anasema ilikuwa ni ndoto tu, si ndio? Ilikuwa ni ndoto tu, lakini sasa baadaye utaanza kuona matokeo ambayo hayako sawa kwenye maisha yako kwenye eneo hilo. Utaanza kuona baadaye kidogo kidogo, jua kwamba kuna njama ambazo si nzuri katika ulimwengu wa roho ambazo zinaenda kukushambulia, tunaenda kushambulia. Nazungumza na wewe ulioko hapa na pia mtu anayetufuatilia kwa njia ya televisheni, tutaomba pamoja na wewe, lakini pia hata kama kuna mtu aliwahi kusimulia kitu kama hicho, kwa vizuri pia tuombe. Leo tutaka tushughulikie kitu nyeti sana kinachoitwa damu, sababu damu ni nyeti, inabeba vitu vyako vya msingi kabisa, inabeba vitu vyako vya msingi sana. Nimejaribu kuviorodhesha pale mwanzoni. Kwa hiyo unapoomba jua kwamba tunafanya kitu ambacho ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana.
Kwa hiyo zinaweza zikatokea njia kama hizo, kama nilivyosema, za kushambuliwa na mnyama ama za kushambuliwa na mtu au kujikwaa katika ndoto. Umeota umejikwaa katika ndoto, na ulipojikwaa ukaona kuna damu imetokea, lakini ilikuwa ni ndoto tu. Ulipoamka asubuhi, pengine ukasikia tu maumivu, au mwingine asisikie hata maumivu, lakini aliota amejikwaa na damu imetoka, na damu imetoka. Kuna vingine vinatokea katika mwili na vingine vinatokea katika ndoto. Kwa hiyo usije ukadharau sana damu inapochuruzika mahali popote, usiachie, iombee. Yesu asifiwe. Usiachie damu yako hivi hivi tu. Jitahidi kila wakati kuwa makini kuombea damu yako, kuombea damu yako, kuombea damu yako ulionayo hapo au uliyowahi kutoka kwa namna yoyote ile. Umewahi kuomba, umewahi kuota. Kuna kina dada pia na kina mama anaota anatoa mimba au mimba inatoka, anaota tu inatoka. Sio kitu cha kupuuza, ni kitu cha kuzingatia sana, kitu cha kubeba sana, ili mradi jambo hilo limehusisha damu, limehusisha damu, usilichukulie kawaida kawaida, kirahisi rahisi, ichukulie kwa uzito mkubwa, ikiwezekana hata na kufunga kwa kulishughulikia hilo damu, kwa sababu ni jambo la muhimu. Ikiwezekana hata na sadaka toe kwa ajili ya kuishughulikia hilo jambo. Yaani chukulie jambo hilo ni la lazima sana, ni la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa njia ziko nyingi, naomba niishie chache ili tupate nafasi ya maombi. Sasa nitaje tu maeneo machache ambayo pengine unaweza ukaota yanashambuliwa au damu imepotea mahali pale. Kuna sehemu ya pua. Pua inaweza kuota mtu anatoka damu puani. Hii inahusika na uhai. Jambo mojawapo, yako mengi, lakini mojawapo ni uhai. Kumbuka mwanadamu alipumziwa pumzi ya uhai puani. Kumbuka uhai ulipitia wapi? Ulipitia mahali pale, ulipitia mahali pale, akawa nafsi iliyo hai, akawa damu iliyo hai, tukiweza kusema kwa lugha nyingine, akawa damu iliyo hai. Tunaposema nafsi tunasema na damu hapo hapo, akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo inawezekana ukaona katika kawaida, katika mwili na katika ulimwengu wa roho pia, kwa njia ya ndoto. Sio vitu vya kulazia damu, ni vitu vya kushughulikia sana kwa nguvu. Lakini pia ufahamu wako unakuwa unashambuliwa, ufahamu wako unakuwa unashambuliwa. Inawezekana akawa ni mtoto mzuri sana darasani, lakini baada ya kuota ile ndoto akaanza kushuka kwenye zile nafasi zake siku kwa siku, siku kwa siku. Ni jambo la muhimu kushughulikia hicho kitu, usikiache kikapita hivi hivi, kikapita hivi hivi. Kumbukumbu zako pia zinaweza zikashambuliwa kwa njia hiyo. Ndoto hiyo inafanana sana na ile ya kupigwa kichwa au kushambuliwa kichwa. Kushambuliwa kichwa, tumekutana na watu ambao anakwambia nilipigwa upanga kichwani au kisu au mshale au mkuki, ndoto mkuki nanishambulia kichwani. Hii ni roho ya kuchanganyikiwa, kukosa uamuzi, kukosa uamuzi au kukosa msimamo, kukosa msimamo. Unajua kabisa hii hapa ni pombe, lakini huwezi kuidhibiti. Hii hapa ni zinaa, lakini huwezi kudhibiti. Hii hapa napokwenda hapa nakwenda kupoteza kitu fulani au nakwenda kufanya, unashambuliwa uwezo wa kujisimamia au ufahamu au kumbukumbu zako zinashambuliwa na uwezo wa kujidhibiti. Uwezo wa kujidhibiti, unapata kuchanganyikiwa, unafanya vitu ambavyo baada ya muda unajilaumu, baada ya muda unajilaumu, baada ya muda unajutia, baada ya muda kinakuumiza, kinakusononesha sana, na pengine kimekutia hasara, pengine kimekutia vitu ambavyo sio sahihi kabisa. Ni sawa. Kwa hiyo damu ya kichwani ni muhimu sana kuishughulikia. Hapa tataja vitu vichache kama nilivyosema, ili tupate nafasi ya kuomba. Taja mambo mengi yatatusumbua kwenye eneo la kuomba. Kumbukumbu au maamuzi, msimamo, kujidhibiti, kujidhibiti, kusema hiki ndio na hiki hapana. Hii pia inawakumba watu kadha wa kadha. Ni vizuri sana Kuifahamu. Si kwamba mtu hajui kwamba hii ni hatari, hii ni hivi, anajua na anajua kabisa, lakini uwezo wa kuweka breki unakuwa ni mdogo, unakuwa ni mdogo. Lakini kuna maeneo kama masikio pia, mawasiliano na watu yanaanza kuwa magumu kidogo, hasa watu ambao ni muhimu kwako, hasa watu ambao ni muhimu kwako, hasa watu ambao ni muhimu kwako. Na nikumbushe tu hapo akina mama wanaotoga masikio, sio kila mtu unaweza kumuita kwenda kutoga sikio la mtoto wako. Yesu asifiwe. Sio kila mtu, tafuta watu ambao wanafaa, si ndio? Lakini pia hata wale wanaotoboa toboa, unakuta sikio lote limetobolewa ti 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 ti. Yani usikivu wa mtu huyu lazima baadaye utakuwa na changamoto. Usikivu wake utakuwa na changamoto, au kusikilizwa, au yeye kusikilizwa na watu, kusikilizwa hoja zake, kupeleka hoja zake labda kwa manager pale ofisini, au kwa mkurugenzi, au kwa watu ambao ni muhimu kwake, inawezekana ikawa ikashambuliwa, asipate kusikiwa. Kila wakati anatuhumiwa, wewe ni mwongo bana, unatudanganya. Kila wakati anapotoa maneno hata kama ni ya ukweli, hapati nafasi ya kusikilizwa vizuri. Hata kama anatoa hoja ambazo zina maana, hapati nafasi ya kusikilizwa. Lakini pia yeye mwenyewe pia kuwasikia wengine, kuwasikia mwingine, kusikia mambo ya muhimu yatakayomsaidia. Mlango wake wa usikivu anakuwa ameusha kushambulia au umeshambuliwa. Hawezi kusikiliza mambo ambayo ni ya muhimu. Ana nafasi ya kusikiliza ambayo mambo ya kipuuzi, ya kiuchumi. Kuna programu fulani kwa mahali nzuri ambayo ingemsaidia kwenye uchumi wake, kwenye afya, kwenye nini. Huo muda kwa kweli, yani akiwasha tu hivi anahamisha faster, anahamia mahali pengine. Usikivu wake hauruhusu kusikia mambo yatakayomsaidia kwenye maisha. Ana nafasi ya kusikia vitu ambavyo yani ni luxury, ni vya muda tu ambavyo havimsogezi mahali, ila vitamlia muda kusikia, kuvifuatilia. Hata hapa napohubiri tu kuna watu wengine wanasema twende nyumbani, twende nyumbani. Yani akili yake imeshaanza kuhama kutoka kanisani. Yani muda wa kusikiza neno la Mungu hana, lakini ukimpeleka pale kuangalia Simba na Yanga, hata wangefanya masaa mawili, yupo atasema sawa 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 sawa. Napokueleza namna hii usianze kusikitika, jua tu kwamba damu Yesu iliyotoka miguuni ipo, iliyotoka kichwani ipo, iliyotoka mikononi ipo, iliyotoka kifuani ipo, iliyotoka mgongoni ipo. Damu Yesu ipo. Ndio maana tumeisoma ile Waebrania 12:24 kwamba Yesu mjumbe wa agano jipya, kwa damu inenayo mema, tunayo damu inenayo mema ya mjumbe wa agano jipya. Kwa hiyo miguu pia inaweza kujikwaa au kushambuliwa, na tumekutana na watu wa jinsi hii, hiyo kwamba hatua zako zinaanza kushambuliwa. Kuna vitu ulikuwa unapiga hatua, anza kukomboa hizo hatua kwa damu ya mwana-kondoo. Kuna umiliki. Yesu, Biblia inatuambia kila nyayo zetu tutakapokanyaga mahali hapo nimewapa. Kuna umiliki kwenye nyayo za mtu na vitu vingine vingi. Kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, anza kukomboa hizo hatua ambazo Mungu amekutaarifu kwamba kuna adui anashambulia eneo la hatua zako muhimu. Hatua zako muhimu zimesomwa katika ulimwengu wa roho na zimeanza kushambuliwa. Anza kuzifuatilia hizo hatua muhimu ili uzikanyage, ili uzifikie. Kuna mahali unatakiwa kufika, kuna mahali unatakiwa kwenda. Usiishie hapo, usirudishe hatua zako nyuma. Hatua zako zisiteleze, hatua zako zisirudi nyuma, hatua zako zisiingie kwenye shimo, hatua zako zisiingie kwenye miba, hatua zako zisifungwe minyororo, ili usije anza kuombea. Hiyo ni taarifa muhimu kwamba unatakiwa kupiga hatua, lakini umeshambuliwa. Yesu asifiwe. Adui huwa afanya haraka, anakuteka, anaiba, afu anatulia kwanza, alafu ndio baadaye anaanza process mdogo mdogo. Baada ya muda unaona hatua haziko vile, kichwa hakiko vile, maamuzi hayako vile. Sasa hivi na uchungu sana na hasira sana, kumbe kifua kimekasirikia, kimeshambuliwa na roho ya hasira na uchungu vimekaa hapa. Na ukiambiwa kitu kidogo ofisini unazila kazi. Eh bwana, usinibabaishe. Kwani kazi ni nini bwana? Umeondoka kazini. Alafu kija kuulizwa baadaye, hivi kilichokusababisha kuacha kazi, wananisumbua, wananibabaisha, mimi sio mtu wa kubabaishwa. Lakini wakati huo una njaa, wakati huo watoto wamelala njaa, wakati huo una kitu, lakini jeuri sasa ilipandwa, jeuri ya hatari sana.
Na huwezi kutulia kazini, huwezi kutulia na watu, huwezi kukaa na mke, huwezi kukaa na ndugu. Yaani kila wakati ni mtu wa kugombana, ni mtu wa kufarakana na watu. Kifua chako hakiko vizuri, hakina uwezo wa kustore, hakina uwezo wa kubeba vitu vizito, si ndio? Kimepigwa, hakina uwezo wa kubeba mauzi pengine ya mwanamke, si ndio? Au mauzi ya mwanaume, au mauzi ya bosi pale ofisini, kwamba kwa kweli amenikera, lakini ni sehemu yangu ya kazi, acha nibebe nisonge mbele. Kuna watu huku nyuma wananitegemea, si ndio? Acha nibebe, acha niende. Kifua chako ni chepesi, kimepigwa kabisa, kimesambaratishwa. Hapana, kwa damu ya Yesu nataka ukombozi asubuhi hii, ili damu ya Yesu iyonenayo mema inene mema kinyume na kila pando na kila shambulizi ambalo adui amelifanya. Ipo damu ya Yesu. Anza tu kuchukua hiyo damu ya Yesu kuiunganisha na mahali ambapo unatambua, na kama hata utambui ushasahau, lakini ipo damu ya Yesu kabisa. Na pengine ila jambo hili nataka likatokea katika mwili kabisa, si ndoto, ni katika mwili. Lakini tangu uumie kwenye hilo eneo, tangu uumie kwenye hilo eneo kabisa, ukiwa barabarani unatembea ni nini, lakini tangu umeumia kwenye ile eneo, tangu umepigwa hapo, kuna maumivu ambayo hayakomi, hayakomi. Na kila hata jujuzi hapa nimepata mtu mmoja, na kila alipo akipata kitu fulani, lile eneo linauma. Lile eneo likiuma, huo mpango umevurugika. Na ashakuwa na experience kabisa kwamba nikiitiwa dili fulani, anachunga yani kale ka sehemu ka mwili kasiume, akisikia tu kama tayari. Kwa hata kama anaenda anajua tu, yani naenda tu mwili, lakini najua kimeshaharibika hicho kitu, kimeshaharibika hicho kitu. Akifika ni kweli inakuwa hivyo, kimeshaharibika. Na wakati anapigiwa simu kulikuwa ni mpango wa uhakika, je bwana, kesho ni hivi, ni 1 2 3 4, anajua kabisa. Lakini akisikia hiyo sign imetokea mahali pale, anajua tayari, tayari, tayari shetani ameshaharibu, tayari ameshaharibu, kimeharibika. Kwa hiyo vingine vinawezekana sio ndoto, lakini ni physically, yani kimetokea kwa jinsi ya mwili, lakini huwa kinakuasili, huwa kinakuasili mara kwa mara kwenye maeneo fulani ya maisha. Sasa sio maumivu yote, sio ajali zote ambazo zimetokea duniani. Nikupa tu tahadhari, sio kila mahali ambapo uliumia, uliwahi kufanya hivi, basi palipandwa jambo fulani la kishetani. Sio kaanza kufikiri hivyo na baadaye ukapata shida tena zaidi. Sio mahali pote, isipokuwa hata kusema vile ambavyo wewe mwenyewe ulishashtukia, mbona hiki kitu kinakuwaga hivi? Yesu asifiwe sana. Ulishashtukia, na pengine hata hujamwambia mtu, lakini ulishashtukia kwamba kuna shida mahali fulani. Tunapoita damu Yesu, peleka damu Yesu mahali pale. Yesu asifiwe. Naomba usimame tupate kuomba. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Iyo inanena mema. Damu inanena mema. Inanena. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Iyo inanena mema. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa damu yako inanena mema kuliko damu zote. Ee Yesu, unisamehe nilipomwaga damu isiyo na hatia. Nisamehe Bwana, kwa damu yako unitakase. Ee Bwana Yesu, ninaita hiyo damu yako, damu yako mbichi inenayo mema, inaiunganisha na damu yangu. Mahali popote damu yangu inapotumika kinyume Damu yangu inapotumiwa na watu wote na ufalme wa giza, inapeleka hiyo damu yako, napeleka hiyo damu ya Yesu kila mahali ambapo adui anatumia mikono yangu, anatumia miguu yangu, anatumia ufahamu wangu, anatumia nafsi yangu, napeleka hiyo damu ya Yesu. Ninanyang'anya falme za giza na wachawi na waganga na watu wote wabaya, ninawanyang'anya hiyo damu yangu. Ninakomboa, ninakomboa uhai wangu. Ripoko karamasa rianoka yanda kariamosiki rinako riposa arapokani. Kisasi inakifuta kisasi, mwachie, achia kisasi. Wewe roho ya kisasi uliokaa kwenye damu, magonjwa uliokaa kwenye damu, achia kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Hiyo damu hautaila tena, hautakula tena hiyo damu. Achia hizo mimba zizaliwe, achia hizo mimba zizaliwe, achia hiyo ndoa ifungwe, achia kwa jina la Yesu. Hautakula tena, hautakula tena hatima yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakunenea mema katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Jehova, heshima ni yako.
Neema yako na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako.
Tutulie na kuomba. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako.
Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini
Kwa ukarimu wake wote alionitendea,
Nitakipokea kikombe cha wokovu
na kulitangaza jina la Bwana.
E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako.
Umevifungua vifungo vyangu,
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru
na kulitangaza jina la Bwana.
Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika moja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu zote, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, patanishi na mwombezi wetu. Amen.
Bwana akae nanyi.
Roho yako.
Tumuhimidi Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tupokee baraka. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuinulie nuru za uso wake na akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Amen.
E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen.
Basi Mungu awabariki sana na watakia siku njema. Wimbo namba 100 tunapotoka nje.
Mungu tusaidie, sisi tunaangamia, nchi imeharibiwa na mwovu wake shetani. Kweli kweli ndiye Yesu aliyewambwa mtini,
Aliyewamba mtini penye mlima wa Golgotha,
aokoe wenye dhambi.
kaonyesha huruma.
Wakampiga makofi, Pilato aliamua. Kweli kweli ndiye Yesu
Ndiye Yesu